I'm liking it so much. People have really enjoyed Icho Kwadi ya Muhululi. Wimbo wake Muhululi safi sana. We have the person in focus today. Leo hii tuko naye baba yetu askofu ambaye atasema majina yake mwenyewe. Ya wakati mmoja Yohana akasema kwamba ninaye mtu ambaye kwa kweli haistahiki mimi kugusa kamba za viatu vyake na kuvifunga, na ni mtu ambaye ni mimi nikiwa mdogo sana, mimi Moses nikiwa mdogo sana nimeona akifanya akiwa katika huduma na amelea watu wengi, mimi nikiwa mmoja wao. I have to accept, I have to say, to tell the world that I have grown under his leadership and his administration, and ni mtu ambaye mimi na mapenda kwamba na ni mengi sana ambaye naweza kuiga kutoka kwake na kuona jinsi tulivyo hivi. Mimi ni mmoja wao, ni mmoja wa matunda ambayo ama barua ambazo zinaweza kuonekana, na nina heshima kubwa sana Baba Askofu kwa pamoja nawe katika ibada ya Miale ya Baraka leo hii. Kwa hiyo kwa heshima kubwa Baba, napenda kusema asante sana kupata muda wa kuja kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya Miale ya Baraka. Napenda pengine utasogea kidogo kwa mikrofoni ndio tu, yeah, hapo safi. Ni pengine utuambie majina yako na wewe ni mtu wa namna gani, maswala yako ya pengine kutugusia kidogo kuhusu jamii, na tuanzie hapo. Just some bit of introduction. Daddy, please, you're welcome.
Asante mchungaji and son Moses. Naomba niwasalimie wote wanaotazama na wanaotusikiliza kwa jina la Yesu. Naitwa Ibrahim Makokha, Yesu ni mwokozi wangu kwanza kabisa, na mimi nimeoa, mke wangu anaitwa Jane, tutafanya naye huduma pamoja hapa kanisani, hudumani kwetu Miracle Center, lakini kwingine pia Mungu anakotuita.
Amen. Amen. Amen.
Ninao watoto watatu wa kuzaa au kuzaliwa, binti mmoja na vijana wa kiume wawili. Majina yao ni Charity na Joshua na Japheth. Tunakaa hapa Butere na pia Mungu ametupa neema ya kufanya huduma hapa tunakotokea tukifanya huduma sehemu zingine. Kwa hiyo
Na safari yako ya pengine safari yako ya wokovu, napenda tuseme kile ambacho watangazaji wa mpira hupenda kuita kisegere nyuma, yaani unagonga mpira kwa kisigino. Napenda ugonge mpira kwa kisigino kidogo, alafu turudishe pale nyuma. Siku zako za kuokoka, ni uliokoka katika mazingira gani? Kulitokea nini? Maana wanapokuona saizi ni mtu wa heshima zako, mtu mwenye hadhi yako, na huenda wasijue ya kwamba kufika hapa hivi ni safari imekuwepo. Anaitwa ndugu yetu huyu wa Tanzania, anaimba maisha ni safari. Kwa hiyo hebu tuambie, tusogeze nyuma kidogo tujue ilianzaje safari yako na ilikuwa katika mazingira gani? How was it? Karibu sana mzee.
Nashukuru sana kwa swali. Nakumbuka nikirejelea nyuma kidogo, haswa kwa maisha ya safari ya imani, na hapo ni muhimu sana. Mwaka wa 89, ya mwaka 89 kama nimetoka shule tu na nikawa siko mzee na siko pia mdogo, kijana barubaru, na nikawa nimejiingiza kwa mambo mengi tu yaliyokuwa yameanza kunivuta kwa njia ya kuharibika kwa kiasi.
89.
Marafiki wengi of course wa kiwango hicho cha ujanani na mvuto wa ujana upo tena mwingi, na of course mazingira ambayo nilikuwa nimetokea ni mazingira yaliyokuwa ya chini mno. Nikizungumza kidogo, nikawa nimezaliwa na mama na baba waliokuwa wakai pamoja kwa kweli, na nikawa nimekuzwa kiwango kikubwa na mama. Mama akawa amefanya kazi nyingi tu kunipeleka Kiasi, lakini pia unajua mzazi akiwa mmoja, malezi wakati mwingine inakuwa si rahisi. Kwa hivyo wakati huo mama pekee alinilea.
Hivi unavyosema ni kwamba ulilelewa na mama. Aha, aha.
Nafikiri nikifikiria sana kwa kumbukumbu yangu, of course baba alikuwepo, lakini alikuwa mbali.
Mhm.
Nilikuja kumjua baba nikiwa mtu mzima kiasi.
Aha, aha.
Kwa hiyo basi mwaka huo baada ya hapo 89, baada ya shule tu kidogo, na pia kama hali haijaenda vizuri, nikawa nimesafiri kwenda Nairobi kuwaona jamaa, na pale nikawa nimekaa kaa.
Mhm.
Of course nilikuwa nimesafiri Nairobi 88 na 89, hapo niko Nairobi na jamaa wangu, na pia Nairobi ni mji unavyojulikana, mji mkuu na mambo mengi, na pia haikuwa mbali nami kuingia kwa mambo mengi ambayo yangeleta uharibifu.
Mm. Mm.
Lakini wakati huo nakumbuka mwezi wa Novemba, mwezi wa 11, nikawa nakaa kijiji cha Kangemi na jamaa na wangu, na nikawa napita barabarani mahali karibu na shule ya ipo sasa Kiumbuini Primary School inaitwa New Kiumbuini.
Mm. Ehe. Ehe.
Nikawa napita pale, tukawa tuna mkutano wa hadhara wa mahubiri.
Mm.
Of course nyakati zile tulikuwa na dharau kiasi, lakini kukawa na mvuto fulani ambao ulisema basi nisimame karibu kwa mbali nisikilize hawa wanasema namna gani.
Mhm.
Nyimbo zikawa zinaendelea, sifa, lakini nafikiri na ninaamini kwamba Mungu alikuwa ameipanga siku hiyo kwa njia ya ajabu sana.
Amina.
Kwa hivyo mvuto ukawa unanivuta, nikasogea karibu, nikasongea karibu.
Amina.
Wakati wa neno nikawa nimesongea karibu, na the thing I can remember vizuri nikikumbuka ni kwamba mhubiri alipoita altar call, alipoita watu wa kuokoka, nilipatikana niko pale mbele na sikujua nilipofika namna gani.
Mhm. Mhm. Unachokumbuka ni kwamba ulijipata uko pale mbele, ila ulivyojipeleka ama ulivyofika hujui.
Nilijipata, yes, siwezi kukumbuka, siwezi kukumbuka nilivyojipeleka, siwezi kukumbuka nilivyoenda pale, lakini nilijipata niko pale na niko katika machozi, na hatukuwa wengi, watu wachache walikuwa pale, na nikawa kuna mkuzo, nikikumbuka vizuri, kuna mkuzo uliokuwa umekuza moyo wangu kabisa kwamba nahitaji wokovu.
Amen. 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 Mhm.
Basi pale nikawa nimeombewa na nikaokoka, nikawa nimemkubali Yesu.
Amen.
Ilikuwa majioni, kurudi nyumbani, of course kwa jamaa yangu nikawajulisha kwamba nimeokoka, lakini safari haikuwa rahisi, maana punde tu kidogo kuna mivuto pia ya hapa na pale, lakini ninalokumbuka ni kwamba tangu niwe nimemkiri Yesu Kristo kuwa nimeokoka, ile conviction ilikaa ndani mwangu kwa njia kubwa mno, kwamba mvuto wote uliokuja haikuwa rahisi kunivuta tena kunipeleka kwingine kubaya.
Mhm. Aha. Mhm. Baada ya kumkiri Yesu ikawa kwamba ina uzani zaidi kuliko mivuto iliyotokea pembeni pembeni humu.
Yeah. Sana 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 anaweza kuattribute kwa neema kubwa kwa kweli iliyoniijilia ya wokovu.
Amen. Amen.
Ilikuwa na nguvu za mabadiliko makubwa, kana kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuwa na mivuto ingenivuta kando.
Amen.
Nimesema kwamba safari haikuwa rahisi, maana mivuto ilikuwepo, lakini ninaweza kukumbuka kwamba hamna mvuto uliokuwa na uzani mkubwa mno kuliko confession na ombi ambalo nilikuwa nimeomba la wokovu.
Wow. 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 Amen.
And that 1989 December, November nimeokoka, na December kukatokea jambo katika jamii ambalo lilishurutisha kwamba nirudi nyumbani au turudi nyumbani kama jamaa, maana kulikuwa na msiba, na tukawa tumerudi wote Disemba.
Mhm. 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 Aha, poleni.
Kurudi kule Disemba, si kurudi Nairobi, lakini hiyo Disemba tukawa tumeweza msiba, na nilipokuwa nimefika hapa Butere nyumbani, of course nikapata kulikuwa na revival kubwa sana nikikumbuka,
Mhm. Mhm.
the then called Butere Brethren.
Mhm.
Kulikuwa na fellowship zinaendelea, kulikuwa na mikutano ya hadhara kama niliyoona Nairobi ilikuwepo.
Mhm.
Na hapo basi, baada ya msiba hiyo, basi moyo wangu pia ukavutia sana kutafuta kupata watu walio na aina ya mvuto au walio na aina ya imani ambayo ilikuwa imetangulizwa kwayo kule Nairobi.
Mhm. Mhm. Why?
Of course marafiki wangu wa huku nyumbani wakajaribu kunivuta, lakini haikuchukua muda mrefu kama sijatoka katikati yao.
Amen.
Siku chache hivi nilikuwa nimetoka, maana sikuingiliana na wao. Na nakumbuka kwamba nikawa nimeshikana na wapendwa vijana wa kiwango changu hapa Butere, wengine ambao tunafanya nao kazi mpaka sasa, wengine wamesafiri mataifa mbalimbali wanafanya huduma, na wakati huo tukawa tuko pamoja kwa ushirika wa Butere Brethren kule ambapo nilitangulizwa kwa askofu ambaye ni mtume wa huduma huu, Mtume Richard na Mama Jane. And I think from that point my life just turned around completely, completely.
Amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Never the same again.
Never the same again.
Never the same.
Amen. Mimi nataka kukumbuka miaka ya pale nyuma, miaka ya hiyo 90, 90, 91, 92, 90 ni kitu gani ambacho unakifikiria, kitu gani ambacho unaweza katika kumbukumbu zako unaweza kufikiria kwamba kama kwa kweli mimi nilikiruka kiunzi hiki, basi sione kama kuna kingine ambacho kitanifanya nirudi nyuma. Yaani kuna tukio ama hali ama mazingira ambayo ama jambo ambalo lilikaribu sana likufanye kusema potelea pote. Something you can so well remember that if indeed this, I went through this one here, it came to me and I went over it, or rather I went through it and attained success, then I don't see any other thing that can make me. Katika siku hizo za ujana ujana tu, bado hatujasonga huku mbele.
Nakumbuka vizuri wakati huo wa miaka ya mapema 90, maana nimekuja nimeingia katika ushirika wa wapendwa, tuko na ushirika, tuko na maombi, mikesha mingi kwa kweli, mikutano ya hadhara mingi, shirika mbalimbali, na kulikuwa na kiu kikubwa mno. Kiu kilikuwa si haba, kiu ambacho kwa kweli twaomba leo hii kwamba kitawapata watu wanaokuja kwa Yesu, maana hicho kiu kilikuwa kinacho ambacho haungeweza kuzuilika kutafuta neno.
Amen. Amen.
Ni heri mambo mengine yote yaachwe, lakini utafute kwenye ushirika upo. Na nakumbuka kulikuwa na marafiki huku nyumbani, marafiki wengi ambao nilikuwa nao kabla sijaenda Nairobi, nimerudi wapo. Of course nilipokuwa huku nyumbani kabla ya Nairobi, ilikuwa tumeingia kwa mambo mengi ya ujana na mivuto ya ujana, of course, peer pressures. Na nilipokuwa nimerudi wakawa wamenizingira mno kwa ajili ya kunivuta nyuma tena au kwa ajili ya kuendeleza mambo ya ujanani tuliyokuwa tumeanza hapa awali au tulikuwa tunayafanya. Hicho kilikuwa kiunzi. Hicho kilikuwa kiunzi. Na nashukuru Mungu maana tulikuwa tumeshafundishwa katika ushirika kwa njia kubwa mno, na hiyo limebaki kwamba walimshinda shetani. Walimshinda shetani. Ila andiko tunalikumbuka, hatuko tupitia mambo mengi.
Amen.
Lakini tunakumbuka Revelation.
Amen.
Nasema walimshinda shetani kwa damu ya Yesu na neno la ushuhuda wao, na wakuyapenda maisha yao hadi kufa.
La ushuhuda. Amen. Amen.
Sasa hapa katikati kuna neno la ushuhuda kwa matatu nimetaja, na hilo likawa ndio lilinipa, Mungu alitumia sana kunipa ushindi juu ya company au marafiki ambao walikuwa wangetaka kunizingira.
Aha, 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 aha.
Na of course nilikuwa nimepata marafiki wapya. Lakini nakumbuka pia hicho kiunzi tukawa tumeruka. Na nashukuru Mungu kwa sababu kwa kweli si kitu kidogo kiunzi kama hicho, maana marafiki wana determine utakapofika.
Aha. Aha.
And as the Bible puts it, good company, bad company corrupts good morals. That means good company will keep and will sustain good morals.
Aha.
So nikawa nimeruka kiunzi hicho na viunzi vingine vingi, lakini moja kingine ni nyumbani, mazingira ya nyumbani. Maana jamaa wangu walikuwa wametaja wokovu hapa awali kabla sijataja. Of course nikumbuka kama mama, kumbuka kama baba, ndugu.
Yangu mkubwa, okay, dada zangu walitaja kwamba wana imani, lakini kulikuwa na lot of traditional cultural issues around. Na nakumbuka kwa msiba ambayo ilitokea, msiba uliokuwa umetokea nilitaja, na msiba mingine ikawa inatuita sana kwa traditions. Nakumbuka vizuri sana siku ambayo nilijazwa na Roho Mtakatifu. Siku ambayo nilijazwa na Roho Mtakatifu ilikuwa Aprili mwaka wa 90. Aprili mwaka wa 90, 1990 April. And a particular day, na that day tulikuwa na traditional fulfillment au mambo ya kitamaduni na kiitikadi kuhusu matanga ilikuwa yafanyike nyumbani kwetu na ya kufuatia msiba, na ilikuwa si rahisi, maana tulikuwa tujafunzwa sana kuhusu mambo hayo, lakini kitu moja nakumbuka ni kwamba Roho Mtakatifu ni hakika, hata kabla hujafundishwa anafundisha.
Nyumbani. Kufuatia huo msiba mliokuwa nao pale. Amen.
Roho Mtakatifu akiruhusiwa anazungumza. Kwa hivyo ndani mwangu kulikuwemo na shauku, lakini kukawemo pia na kulikuwa na shauku na kiu, I mean, ya kumfuata Yesu, lakini pia ndani mwangu kawa na shauku wakati huo kwamba sistahili kuwa sehemu ya hiyo. And I remember very well, nikawa nimekataa kuwa nyumbani, nataka niwe nyumbani. Watu wamekuja wengi, all the relatives are coming, all these things, dance and everything, and they refer back this side of Western, actually it's known. Inaitwa the sisters of the home, or the ladies of the homecoming. Now in our mother tongue is so strong. And of course, speaking on the media, some people may not understand that, but we have Obukoko.
Obukoko, yes.
Now, that is a bad thing because it entails a lot of things. And as a young person, actually, before I got saved, that was our trend. We went everywhere for that.
Kabla uokoke.
Kabla sijaokoka, we will not miss. We were the first people to arrive.
Najaribu kupiga hiyo picha, najaribu kupiga hiyo picha hizo siku, najaribu kupiga hiyo picha ulivyo sasa hivi na ulivyokuwa.
And I was a bad thing. Mbaya. Mbaya. And so that was a bad state. But the conviction was so high in me that I shouldn't partake of this. So I refused to. I said I will not run away from the home, but I will not even eat the food that was brought there. Yeah. I stayed hungry through the day because I didn't want to partake even of food. The conviction was so high. And I think that is what should be. Nahitaji mabadiliko ambayo Mungu analeta yanataka yatoke kwa kiwango hicho. No interactions. But I said I will stay. In the evening, I took leave and I prayed the whole night away from home kwa shamba letu. Lakini ni kwa shamba usiku.
Ulienda kuombea kwa shamba? Wow.
Lakini nikawa nimerudi baadaye kidogo. Lakini mida ya saa 10, karibia saa 10 hivi, nikawa nimetoka narudi shambani kule. And I remember mwisho wa shamba letu tulikuwa tumepanda napier grass. Hii napier grass. Nikawa nimeenda nimelala ndani ya napier grass around 4. I remember that picture. And I prayed the morning devotion prayers and I did intercession. Now, around 5:30, if I remember well, because I've not forgotten, hiyo ni tukio ambalo, mojawapo ya matukio ambayo yamenifanya.
Amen.
I had an experience that left me changed to this day.
Amen.
When I was standing from the prayer around 5:30, getting to 6, I stood to walk home. When I took like 2-3 steps, something like a big rock, mawe kubwa, my friend, if I remember the experience, fell on me and crushed me.
Wow.
I went down and I thought I'm crushed completely. It was so heavy. But when I stood from that place, I was a lion.
You are a lion.
I was a lion, my friend, I can tell you.
Praise God.
There was a roar in the village.
Amen.
And I walked home in a roar of the power of the Spirit. I remember in tongues of the Spirit. People had just come in the farms, our neighbors. Actually, I saw people taking off.
Wanakimbia kabisa.
Watu walikimbia waliponiangalia hivi. And I was sober.
It was like I was confused. I walked home in the morning, that morning, and people were still in the home. People ran away. People of the watu waliokuwa wamekuja kwa ajili ya itikadi ya huko, they ran away. But then others started shouting from a distance. We said, there will be a madman in this home. Because we know things that continue in these homes like they would unleash. So we have seen.
Kumbe kuna mtu ana akili tahira hapa.
Sasa hapa huyu kijana kichaa.
Kuna mtu wa kichaa hapa, kuna kichaa hapa.
But of course I was seen and so I was able to come. And of course that morning I prepared, I went for the fellowship because tulikuwa na fellowships hapo. Zilikuwa zinaanza asubuhi hiyo hiyo mapema, Jumamosi asubuhi. Unajua hii mambo ni Friday usiku.
Okay, and then kuna mkia asubuhi ya Jumamosi.
Jumamosi asubuhi na tukaenda maombi. Kwa hiyo sitaki kuendelea zaidi, lakini nataka kusema hicho kilikuwa kiunzi, lakini katika kiunzi hizo kushinda ndio nikawa nimepakwa upako ambao umebadilisha maisha yangu.
Ni habari zake ku baba yetu askofu, anaitwa Askofu Ibrahim. Askofu Ibrahim atakuja kutueleza, amekuwa akituhadithia kidogo habari zake, taarifa zake ama historia yake kuanzia mahali alipokutana na Yesu. Anasema kule Kangemi tu, mkutano wa hadhara wanaita crusade, akaokoka. Baada ya kuokoka pale wakarudi nyumbani Matanga. Baada ya kuwa nyumbani Matanga, katika nyumbani akiwa kwenye Matanga wakamaliza siku kadhaa, lakini ikawa ni kwamba haiwezekani pia wao tena ama yeye kurudi Nairobi kule Kangemi, akasalia huko nyumbani, akakutana na ndugu zetu wakawa akaanza ushirika ambao wameita Butere Brethren, na hii hapo ndipo amesimulia jinsi ambavyo alikutana na mtu na mtu wa tatu katika uungu anaitwa Roho Mtakatifu. Wakati ambapo shughuli za kutekeleza itikadi nyumbani kwao zinaendelea, naye ameenda kwenye shamba tu anamuomba Mungu na kuamkia, wakati wanaendelea kule Ijumaa kuamkia Jumamosi, kabla arudi nyumbani majira ya saa 11:30 hivi, Roho Mtakatifu akamjilia kwa uzito. Anasema hicho ndio kiunzi ambacho kilikuwa ni kiunzi machoni pa watu, lakini ikawa ni kiunzi ambacho kiliboresha na kusimamisha na kuimarisha maisha yake mpaka leo. Askofu Ibrahim ni daktari. Askofu Ibrahim nitakuja kuelezeni, atakuja kutueleza pia. Ameniambia kwamba kabla tuje hapa amekuwa akieleza kwamba yeye ni mwenyekiti wa kamati ama muungano wa wachungaji katika gatuzi dogo ama sub county ya Butere. Atakuja basi kutueleza katika kazi yake ya uaskofu na uongozi wa kanisa ni yepi ambayo anayaangazia, anaonaje mwelekeo ulivyo, hususan wakati huu wa janga hili la COVID-19. Twende break kidogo, tukirudi atakuwa anatuangazia hayo. Yeye ndiyo yuko pamoja nasi katika kitengo hiki The Person in Focus, na kamera zetu zote zinamtazamia na kumwangazia baba yetu Askofu Daktari Ibrahim ambaye tuliye naye katika kitengo hiki The Person in Focus.
Buyanzi mwitala nomba imesa yomwitala.
Ndenyile ekhuchenderekho shichira oli omusakhulu wemiaka 83.
Nomwirwatsi Simon Malenya. Eshipindi shino
83. Likhuwa libelewo balera bakhukulikha amera bari mbuyu. Mbuyu. Mbuyu khokumbuka mbuyu nishi.
shenzanga amaisha kali kakhale nende amaisha kanunundi. Ungana nende mwirwatsi Simon Malenya buli Lukhubili, Lukhubaka, Lukhune saa 5 mpaka saa 5:30, alafu Jumamosi khurula saa 6:30 mpaka saa 7. Weke amanyishi kawakhamanya tawe. Shipindi ishi ni shipindi shirerwanga khu Pendo TV. Fungula iTV yoyo masaa kambuli yako weke amanyishi kabakholanga khale kakhali mushibala matukhu kano tawe. Kumbuka ni khu Pendo TV.
Serikali ichuole mbo khuba bayero bokhusaba.
Amakhono kano omwero wange kenya osabe, saba amakhono oulayi wene nga lu serikali ilachwekesanga mbo khusabe esekunde 20 usaba nusukua makhono, sukua paka mukachi muno, kakire virusi nibiba nibili awunju wosi wosi bichie, mana kakire abaherwa khuwone muulwaye wingie musialo oulanyasanga esialo sino. Serikali khandi ikhuwole mbo khube abaherwa bokhufwala esindu sindi basilanga mbo barakoa. Kula barakoa omwero wange obe ninasio. Barakoa njesino. Esindu sino ofwale khumolu kakire akhwekesa nga lukenyekhana ofwale ochi. Kakire ata nimuba nimukutana nende omunju, numba nuwera emiya kike nende kikyo kikhaya khukanana tawe, kakire khuwone ulwaye wuno. Khandi serikali ilachiworanga mbo obe mita 1 nende omunju, yani khandi omunju naba ngono nesemba ano muchaba alala sana tawe, kakire nuyera emiya kina kikhaya khukana tawe. Niba khunyala khulonda amalako ke serikali ilachiworanga okhulondekhana nende ulwaye wa corona wuno, khulachanga khuwona. Lakini abanju abangi balapuusanga. Omwero wange kenya omanye mbo oulwaye wuno uliwo, oulwaye wuno uliwo, ne kenya khulonda amalako, ne khandi khuba abanju bokhwikisa mu Nyasaye kabisa. Omanye khulonda amalako ka serikali, khandi khulonde singa endakano ichiwolera. Nyasaye ono alecha ne khandi alalecha embabasi nalachusirawo ulwaye wuno. Abaherwa bange kala kakhola khubala nende serikali kakire khuwone ulwaye wuno ngakala kong'ene. Ne khandi sindu sino menya nufwala osi ukenda kenda nufwala barakoa sisio, olamanya mbo olaba nuli nende mulembe kabisa nesulatilwa nende ulwaye wuno tawe. Ngakano khulonda malako kala khuwoneko.
Karibu katika kitengo cha awamu ya pili, katika kitengo cha The Person in Focus. Na leo hii kama nilivyowajuzeni tukianza kitengo hiki cha The Person in Focus, nikawa nawaeleza kwamba tunaye baba yetu Askofu Ibrahim Makokha, ambaye ndiye askofu wa huduma ya Worldwide Miracle Ministries na makao yake makuu yako Butere. Na tulivyoanza ametusimulia alivyoingia katika wokovu, siku zake za ujana, viunzi alivyoviruka, mitego iliyoingia katika njiani, iliyoonekana njiani mwake, na Mungu kwa neema yake akaishinda. Na akatusimulia jinsi gani alimpokea Roho Mtakatifu peke yake, na akasema kwamba the Holy Spirit is real. The Holy Spirit is real. You can meet the person of the Holy Ghost, the Holy Spirit anywhere. And that is how he met the person of the Holy Ghost. And anasema kwamba kutokea siku hiyo maisha yake, wanapenda kusema ndugu zetu Waswahili kwamba maisha yake hayajawahi kusalia sawia kama yalivyokuwa tena. Kabla tuende break, nikawaambia kwamba tukiwa bado kabla hatuja kuja mbele ya kamera, ametueleza baba askofu, amenieleza baba askofu kwamba yeye ni mwenyekiti wa muungano wa wachungaji katika gatuzi dogo, ukipenda sub county ya Butere. Baba Askofu, kabla tuangazie kidogo kuhusu masuala ya uongozi wako na wewe kuwa mwenyekiti wa muungano wa wachungaji wa gatuzi dogo la Butere, naomba unipe kidogo ilikuwepo katika, ikawa ni tamanio la moyo wako ya kwamba na ombi lako kwamba tuwe na hilo shauku, that burning desire, that craving desire within that can awaken, that can grasp, can grip rather the hearts of the saints, iweze kunasa na kushika nyoyo za watakatifu. Mbona ukasema hivyo Baba Askofu?
Asante Musa. Kwa kweli nitarudia pale maana ni muhimu sana. Twajua nyakati zimebadilika na nyakati zikibadilika zina mabadiliko inayokuja nayo, lakini tukubaliane kwamba Injili haibadiliki na imani haihitaji kubadilika, inahitaji kuwa ile imani iliyokuwa na mitume, imani ya kibibilia. Na kama ni hiyo basi, hiyo shauku iliyokuwepo hapo mwanzo inayoletwa na Roho Mtakatifu ni sharti iwepo tena leo. Kwa hiyo nimesema hiyo kwa sababu tukitazama generally nyakati zetu na watu, vijana, wamama, wababa wanaokuja kwa Yesu sasa, Si kwamba waokoki, lakini na si tena kwa jumla kwamba wana shauku, lakini kwa kweli percentage kubwa utapata kwamba ni watu ambao ukiangalia ndani ya shauku kuhusu imani inakuwa ni haba, ni kidogo, na inahitaji uongozi. Sisi kama viongozi na viongozi wengine tuitane pamoja, si tu kwa mkutano, lakini tuitane pamoja kurudi kwa misingi ya kwanza.
Uongozi kwanza uonyeshe njia, ama unamaanisha nini?
That's the truth.
Ehe.
That is the point. Uongozi uonyeshe njia, si kwamba uongozi hauna shauku, lakini kwa kiwango cha uongozi kufundisha neno la msingi, the foundational spiritual disciplines. I think we are missing on that at a point, and the gospel has been taken on another level where only what we want to get, kile ambacho tunataka kupata ndio tunatafuta, kile ambacho Mungu anapeana, lakini tunataka turudi pale kwenye tunataka Mungu mwenye anapeana. Yeah, you understand? Yeah. Si tunachopata kwa Mungu, lakini Mungu anayepeana.
Aha. All right, nakupata. Turudi kwa Mungu anayepeana.
Yes,
Tusije kwa Mungu kwa sababu ya vile ambavyo anavipeana.
that is the point, kwamba tusije tu kupewa kwa mkono ya kupewa, lakini tuje kumpata yeye anayepeana.
Aha. Anayepeana.
Na hiyo ina maana kwamba misingi, neno la kimsingi mno, tukikuzia kuhusu maombi, tukikuzia kuhusu neno lenyewe kulisoma, kulitafakari, tukikuzia kuhusu discipline ya kufunga, discipline hizo kwa kizazi hiki zahitajika kuwekwa kwa nguvu mno, maana tukimpata anayepeana, anavyopeana tutavipata.
Amen.
Yeah.
Amen. Napenda hiyo point. Tukimpata anayepeana vile ambavyo viko katika mikono yake, basi tutavipata.
Tutavipata.
Amen. Amen. I'm loving.
Na hiyo ni dhahiri, maana sisi ni shuhuda wa hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Ni shuhuda wa hiyo. Kwa hiyo nasema kwamba shauku ile tuiite tena kwa kizazi chetu kinachokuja, kizazi cha pili ambacho kinakuja sasa, cha tatu. We pass over this passion.
Amen. Amen.
Yeah.
Tuje sasa katika sababu muda unakatika kidogo, Baba Askofu. Tuje sasa katika kuliangazia hili. Una nafasi nzuri ya uongozi na umeneemeshwa pia kuwa kiongozi, na si kiongozi tu, hasa wewe ni mwenyekiti wa muungano wa wachungaji katika gatuzi dogo la Butere, sub county ya Butere. Ni ili umewahi kuliangazia ama unafikiria umewahi kuliangazia hili, umewahi washirikisha katika nafasi yako ya uongozi, kushirikisha wale wachache mko nao pale, ili kwamba mpate kuwaambukiza na wengine ambao wanaweza kukumbatia wazo hili na nia hii na lengo hili? Yes, katika nafasi yako ya kuwa baba mwenyekiti wa muungano wa wachungaji katika gatuzi ndogo la Butere.
Kwa kweli hilo ndilo tunaloweka maanani. Imani ile ya kwanza ya Kristo, ile imani tuliyoipokea ndio ile imani wanaopokea wapendwa na kizazi hiki, na ile imani ikae ibaki na ule uweza na shauku ile. Na kwa hiyo hapa Butere tumeiangazia sana kwa kweli. Kama viongozi wa Butere na wachungaji tumeweka lile kibao mbele. Tuna maombi ya pamoja, tuna mazungumzo ya pamoja, na pia tunatiana moyo kwamba tuishi maisha yaliyoambatana na imani, lakini pia tufundishe imani ile kwa viwango vya kibibilia.
Amen.
Hata kwa sasa ninapozungumza, we have a prayer sub-county prayer committee ambayo tuliiweka wiki mbili iliyopita.
Amen.
Tuliiweka na tukawa na pia katika ile kamati tuna viongozi wa kamati ile kama kitengo katika muungano wa uchungaji, lakini pia tukaweka wazee 15.
Wazee kutoka sub county 15 kutoka kila ward, mzee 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 wa imani kutoka kila ward 15. Hawa wazee watuongoze kwa maombi, lakini pia kwa kumsikiliza Mungu anasema nini nyakati kama hizi, na wanapomsikiliza wana disseminate the information down to the body of Christ.
Aha. All right. All right. All right.
Na of course hii pia inaenda pamoja sambamba na muungano wa wachungaji Kakamega kama kaunti mzima.
All right. Okay. Okay. Okay.
Pia kwa kaunti tuna kitengo kile cha maombi na ndio kimekuja chini, na pia chini tumefanya hivyo. And so I think we are on the right track.
Praise the Lord.
Yeah.
Na Baba Askofu, mambo yanabadilika na katika majira haya ya mchipuko wa janga hili la COVID-19 limeathiri karibu kila, si karibu kila sekta, limeathiri kila kitu, iwe ni hata imechukua ni kwamba makanisa si rahisi sana kukutana. I mean, kukutana ndio, lakini kuna zile sheria ambazo zinahitaji zifuatwe na masuala kama hayo. Unaona kama siku za usoni kutakuwa na wakati ambapo kutakuwa tena na mikutano kama ya hadhara hivi, crusades. Do you see that coming? Yeah. Yes.
Mimi nina imani kubwa kwamba itawezekana kuwepo, maana historia inatufundisha pia. Janga hili si la kwanza katika historia ya wanadamu. Tumekuwa na majanga hapa awali, na nafikiria mapema karne ya 19 tulikuwa na janga ambayo ilikuwa si mbali sawia karibu na hili, na the virus ilikuwa inaitwa SARS. Nafikiri wakati huo makanisa yalifungwa, kila kitu, uchumi uliharibika, na historia inatuambia kwamba ilichukua miaka 2. Lakini baadaye hapo katikati tumeona Mungu akawa amerejesha na kazi imefanyika, economy za mataifa zika establish, makanisa yakaestablish na kazi. Kwa hiyo naona kwamba kutakuwa na wakati huo, na ila hatulii tu kupata crusade, maana pia nyakati zinapobadilika Mungu, hali ya huduma pia Mungu analeta mabadiliko hali ya huduma. Na kwa hiyo kuna njia nyingi sana sasa hivi ambazo zahitaji wachungaji wa huduma wa Kristo wanaokuja katika huduma wafahamu kwamba si tu kufikia watu kupitia kwa mikutano ya hadhara, lakini mikutano ya hadhara itakuwepo.
Okay. Okay. Amen. All right. Napenda kwamba tu ni habari zake baba yetu Askofu Ibrahim Makokha ni mchungaji na askofu, baba askofu ambaye ndiye analea huduma ya World Wide Miracle Ministries, akiwa ni makao makuu yake Butere, maeneo ya Butere, Lower Market. Ndiye tumekuwa naye katika kitengo cha The Person of Interest. Na baba askofu, nimeona una kitabu umekichapisha. Nimekitamani sana hiki kitabu, I mean Understanding Leadership, and by Dr. Ibrahim A. Makokha. This must be a very powerful book.
Yeah, indeed it is.
Yes.
Hiki kitabu kimezaliwa sana kutokana na wito wangu, experience katika huduma, lakini pia kwa neema ndogo ambayo Mungu amenineemesha ya masomo.
Yes. Amen.
Na haya matatu yanafanya moyo wangu sana, pamoja na huduma zingine ambazo tunafanya, moyo wangu sana pia katika huduma wa kufundisha na kukuza uongozi. Maana uongozi ndio unategemeza shirika lolote, hata pamoja na kanisa. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kitabu hiki kipo na ni kitabu nzuri ambacho kimetokana na mioyo yetu, moyo wangu pamoja na mama, ni kwamba watu wa Mungu ambao wanaitwa kwa uongozi waweze kuelimika na kufanya huduma ulio na kuadhiri. Yeah.
I can see kidogo tu hapa what is leadership, a leader and calling, a leader and maturity, a leader and the vision, a leader in mentorship, a leader in learning, a leader in morality, a leader in family, a leader in faithfulness. Oh, a leader in God's presence, a leader in God's word, a leader in commitment, a leader in giving, a leader in faith, a leader in discipline. Woo.
A leader in team spirit, a leader in excellence, a leader in courage, a leader in administration, a leader in structures, a leader in communication, a leader in worldview, a leader in decision making, a leader in times. Wow.
Yeah.
A leader, I think I'll need to get a leader in times of storm.
Yes.
That is what is going.
You like that?
Yes, a leader in times of storm.
Yeah. I think that's paramount because we are right there.
A leader in times of storm.
We are right there. We are right there.
Amen.
And as a leader, utakutana na dhoruba.
Amen.
Nimesema hapo na hiyo ni kweli, maana by experience, kama uko kiongozi ujue tu unapoanza kiongozi kwa siku ya kwanza kwamba dhoruba zipo. Dhoruba si option, zipo, lakini unaweza kushinda.
Kauli yako ya mwisho, Baba Askofu, naona maybe hii kitabu nikipata namna gani? Nataka kumaliza, but I'm feeling like I want this book, this book, this book, this Understanding Leadership. Maybe watu wakikufikia kiko kwa bookshops maybe somewhere or tunaweza kukipata, una mtu akikufikia pengine kwa namba yako ya simu unaweza kumfikishia or something like that.
Ya, kwa kweli hii ni kitabu chetu cha kwanza kuchapisha na hatujakuweka katika maduka ya vitabu, lakini tuko nacho kwetu na hapa kwetu afisini kipo na kinaweza kupatikana, na yeyote ambaye anakihitaji anaweza kukipata kwa namba yangu ya simu na pia kwa email yangu.
Amen. Okay. All right. Okay.
Akituma kwa email au kwa simu atapata moja kwa moja.
Kauli yako ya mwisho, baba yetu askofu, na tunamaliza, alafu tupe namba yako ya simu hiyo na email address yako na tuwe tunamaliza. Kauli yako baba, wewe ni patriarch, you are one of the patriarchs of the gospel. Wewe ni mzee, baba askofu, daktari. Sauti gani ambayo unaweza kutoa kwa taifa la Kenya, Kakamega County, magatuzi yote 47 ambayo yako Kenya, Afrika Mashariki na ulimwengu kwa mjumla? What is that word ambayo katika moyo wako you felt if you got a platform, this is the voice, this is what you will say to the world? Just tell us what is that wisdom from the old man? Hekima ya baba tu.
Asante Mchungaji Moses. Ningependa kusema hili ambalo lingekuwa refu kidogo, lakini nitafupisha kwamba jambo kuu na moja ambalo la muhimu sana na ndio lililo kuwa wisdom au hekima kubwa ni kwamba tumtangulize Mungu.
Amen.
Tumtangulize Mungu. Kwa kwetu kama kaunti ya Kakamega, kwetu kama taifa la Kenya, mataifa ya Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu, Mungu amekuwa mzuri kwa kweli na hatuwezi kulalamika, haswa katika taifa letu ametutunza. Na kumtanguliza Mungu itakuwa ya muhimu. Ndio kwa sababu katika kiwango hicho ningependa kushukuru serikali kwamba kwa kiwango wanapeana nafasi ya kanisa kuabudu.
Amen.
Lakini ninaposhukuru serikali niseme kwamba nafikiri kamati inayoangazia kufunguliwa kwa makanisa na hata serikali ingeangalia hili jambo kwa njia kuu au zaidi kidogo kupita kwenye waliangalia, ili kanisa lipate huru sana. Maana Mungu akitangulizwa kwa kweli, Mungu ndiye jibu.
Amen.
Kama wanadamu wanashindwa, basi Mungu atajibu.
Amen. Amen.
Maana hili janga ambalo limetokea na ambalo kwa kweli linatisha kwa kweli, lakini limefanyika sehemu ya kuweka uoga mwingi zaidi sana hata kupita chini lilivyo. Maana kuna magonjwa mengine yanayoua watu hapa Kenya. Kuna matatizo mengine mengi tu na yamekuwepo na bado ibada zimeendelea. Sisemi kwamba tupuuzilie mbali matakwa au sheria na masharti yaliyowekwa na huduma ya afya. Hiyo ni ya muhimu na naomba Wakenya na sisi wote tutilie maanani, lakini ni muhimu sana kama kanisa ingepewa nafasi ya kuabudu zaidi ya lisali moja, lakini pia makanisa yaliyo makubwa na majengo makubwa zaidi ya watu 100 ni muhimu sana, maana tusipofanya hivyo We are giving a loophole to the enemy against our nation.
Ni kauli yake Baba Askofu Daktari Ibrahim Makokha. Tumekuwa naye katika kitengo hiki cha The Person in Focus. Kamera zetu na male tukawa sisi sote tunamwangazia Baba Askofu, safari yake ya wokovu, ujana wake, na yeye sasa hivi ni amelea watu wengi sana, amelea watu wengi sana katika mikono yake. Ni daktari na amekwisha tuambia pia kwamba amekichapisha kitabu. Na mpenda kwamba huenda unatamani kwamba ungepata hicho kitabu na pengine umfikie. Ni kiongozi ambaye anafunza madarasa ya ama shule ya Biblia, anafunza wengi sana shule ya Biblia, kupita mpaka kufikia kiwango cha kuwa daktari. Basi amepita viunzi vingi tu katika maisha, na wanasema kwamba yule the monkey, the old monkey, ukimwona ana tumbili mzee, ukimwona tumbili mzee, kuna mishale mingi sana ambayo ameihepa. Kwa hiyo huyu ni baba ambaye amehepa mishale mingi sana katika maswala na katika muktadha wa huduma ya maswala ya Injili, na leo hii tumekuwa naye katika kitengo hiki. Pengine baba, utuambie namba yako ya simu. Kuna wengi sana ambao wangependa kusema, baba, ningependa ushauri huu baba, pengine maswala yangu ya pengine, sababu hata hatujaangazia maswala kama ya tukae vipi kwa nyumba, tuendeshe vipi huduma sisi vijana ambao tunatokea, tuendeshe vipi huduma. Pengine kuna wale ambao wanatokea wangependa wapate tu nasaha, ushauri na wasia wa baba. Pengine namba yako ya simu na vile tunaweza kukufikia baba yetu.
Nambari yangu ya simu ni 0712115015.
Kwa Kiingereza baba.
07 12 115 015.
Napenda useme mara ya mwisho baba yetu.
0712 115 015.
Email?
Rev Ibrahim, Rev Ibrahim na nukta ndogo.
Rev Ibrahim.
Rev Ibrahim imeungana Revibrahim, Rev Ibrahim
At Gmail.
2010 at Gmail.
Thank you At Gmail.
2010 at Gmail.
Ni kauli yake na napenda tumwage Baba Askofu aende akashughulikia masuala mengine, maana shughuli zinazo ni nyingi tu sana. Nashukuru sana Baba Askofu kwa I really feel humbled that you can spare time to come and be with us in our service today.
Asante. Thank you.
We receive the blessings, Daddy.
Asante.
Thank you so very much. Please say hi, Mama, to Mama and our siblings.
Thank you, Pastor Moses. Really appreciate you and I appreciate the entire Pendo TV for the opportunity.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Asante.
Asante sana. Naomba tusimame sisi tufanye mambo yetu.